Moja kwa moja mahojiano, labda pengine niweze kuwakaribisha tu upande wangu wa kushoto ambaye ni Ogwang Omugo ambaye ni wakili, karibu sana katika studio zetu. Justus Ngemo ambaye ni mwenyekiti MOU na pia MAAK, karibu sana katika studio zetu.
Asante, asante.
Na hapa niko naye ndugu yangu Rafton, karibu. Habari za masiku, natumai kila kitu kiko shwari. Ndugu yangu Lea, asante pia vile vile. Shizo Mkenya, shukran kwa kuja. Valentine Ziki, asante kwa kuja. Frasha pia vile vile, asante kwa kuja. Na kabla nije huku ambao kunapiganiwa haki, nianze kwa wanaotafuta haki. Shida iko wapi Rafton?
Asante sana Bwana Rashid kwa kutupa fursa hii asubuhi ya leo. Siwezi kusema tuna tatizo kubwa. Ukituangalia, ukituchunguza kwa tuseme sura ni mwanga unatupiga kwa kutushtua kiasi, lakini kwa kusema kweli haiwezi kuwa kila mwaka zaidi ya miaka 20 tunapatiwa fursa ya kujieleza na mambo yetu ni kunungunika tu.
Sura zinaonyesha kuna shida.
Nimeona ifikapo mwaka wa 2023 tumeamua kuja kama vikundi tofauti vya wanamuziki tuseme ya kwamba ni vyema tuendelee mbele kupata suluhisho na mambo ya machozi tuiache. Serikali yenyewe imetupatia ua, imetuonesha mkono, iko tayari kufanya kazi nasi. Ukiangalia waziri wetu Bwana Ababu Namwamba juzi amekuwa pale Kenya National Theatre kwa zaidi ya masaa 10 akijaribu kupata suluhisho. Sasa itakuwaje mzazi yupo tayari kutupatia suluhisho na rais, na sisi kazi yetu ni kulia? Kwa hivyo tuko hapa kusema tumekuja kama vijana wanamuziki kutoka tabaka kote hapa nchini kupata suluhisho na kuendelea mbele.
Naam, na suluhisho ambalo mnalitafuta Lea ni suluhisho gani? Manake kuna mengi yanazungumzwa, kila mwanamuziki ana kitu chake ambacho anataka kifanyiwe kazi, lakini mnajua vyote haviwezi kufanyiwa kazi, lazima vichache vifanyiwe kazi. Ni vitu gani ambao nyinyi mnataka vifanyiwe kazi?
Sana sana ni umoja wa wanamuziki na serikali na pia wale wanaonunua miziki yetu, tuongee kwa sauti moja ili tukapate faida, wale wakapate faida kupitia miziki yetu, na pia sisi tukafaidi serikali, kwa sababu pale katika mapato yetu pia serikali yapata faida. So na sisi pia tukafaidike katika hii hali yetu ya muziki.
Na hilo kutofanyika, shida imekuwa wapi? Kwa sababu najua mara nyingi tumeweza kuona juhudi za wasanii wakisema tujeni pamoja, tuwe kitu kimoja, lakini juhudi zile huwa hazizai matunda. Nini kinakupa hakikisho kwamba wakati huu mtazungumza kwa sauti moja
Kwa sababu kwa miaka mingi hatujapata nafasi kama vile mwenzangu Rafton amesema ya kuketi pamoja na government, kwa sababu serikali inataka kutusikiza, lakini hii ilikuwa yashindwa, itasikiza nani? Lakini kwa sababu tuko na association ambayo sasa tuna work nayo na government, sasa saa hii tuko karibu na government na tunaweza kujieleza, so government inatuunga mkono kwa hii suluhisho. Tumekuwa makundi tofauti, vita vita, kwa sababu hatujakuwa kitu kimoja, lakini sasa tunahimiza tuwe pamoja ili tuweze kupata faida.
tuweza kupata faida? Shizo, kama anavyosema ndugu yangu Lea, anasema ule umoja wenu ndio utakuwa ndio ushindi wenu, kitu ambacho kimekosekana kwa muda mrefu, lakini mnafurahi kwamba mmeweza kupata waziri na rais ameonyesha nia ya kwamba wasanii lazima maslahi yao yafanyiwe kazi, kazi ambayo iregeshe kile kitu ambacho umekitumia kuanzia kutengeza mziki kwenda kwa producer na kila kitu.
Yeah.
Unadhani kwamba jasho la msanii linatendewa haki na kile ambacho anapata baada ya kazi imetembea mitaani
Kwa muda mrefu Bwana Rashid, nitakwambia kwamba haijakuwa, na ndo manake tumesema ya kwamba enough is enough. Imefika wakati ambapo sasa wasanii tujumuike sisi wote pamoja, tufanye kazi kwa karibu na serikali, akisha tupate haki yetu, kwa sababu kwa muda mrefu wasanii hawakuwa wanaelewa serikali. Serikali nayo inashindwa kuwaelewa kwa sababu inataka muende huu upande, lakini mnakuwa ni kama hamuelewi mnatoka wapi, mnakwenda wapi. So kile kitu ambacho kimekuwa kikifanya kwa muda mrefu wasanii hawasongi mbele ni kwa sababu hatujielewi na hatuelewi zile sheria ambazo zipo ambazo zinaweza fanya kutusaidia ili tuweze kupata ule mwelekeo. Na ndio maana unasikia ndugu zangu wakisema kwamba tumepata serikali ambayo iko thabiti kuhakikisha kwamba msanii ameweza kufaidika. Na ndio maana wanatoa mwelekeo. Unasikia Rafton anasema kwamba tulikaa na waziri kikao kirefu sana, kitu ambacho niko 100% katika historia ya Kenya haijaifanyika kama hiyo. Nyinyi kukaa na waziri wa nchi akitaka kujua shida zenyu ziko wapi na suluhu tutapata namna gani. So tumefika pale ambapo tuko sawa sawa, ama mambo yanaenda kuwa sawa sawa.
Na mmefika mahali ambapo mpo sawa sawa.
Yes.
Valentine anaangalia kama sijui unakubaliana naye ama unaona kwamba hatujafika. Wajua, manake hiki ndio kile kitu ambacho Wakenya wanawatizama. Kwa mkisema kwamba kila kitu kiko sawa, hawatarajia kesho tena mjitokeze mseme ah, bana, itaonekana kwamba nyote nyinyi mlitudanganya. Kama kila kitu kiko sawa, kwa kikao mlichokaa zaidi ya masaa 10, mambo gani ambayo hata kama msanii mwingine ambaye ako Naro Moru, mwingine ako wapi hakukua, lakini mwambie haya ndiyo ambayo tulikubaliana na waziri na haya ndiyo ambayo yatasaidia wasanii nchini Kenya. Valentine.
Naweza sema sana sana ni kustreamline maneno ya industry. Manake pamekuwa na shida nyingi na makelele na kulia, lakini hiyo imetosha. Na naona serikali wamesema wanataka kuona tumekuja pamoja ili watuone kama kikundi ama waone tumeshikana venye inafaa, ndio waweze kutupatia structure na zile benefits zote zinatokea kwa sisi kuwa associated na kikundi kimoja na tuongee na sauti moja. Sababu sasa ukiona kama watu wa bodaboda ama hizi kazi zingine zote, wote wako na vikundi very strong, wanarepresentiwa na national level, lakini sisi wasanii tumetapakaa kiasi. Kuna ile division, hata tunashindwa kuwekwa pale kwenye GDP. Tunafaa kujulikana tuna contribute pesa ngapi, ndio hata tukiitishwa ushuru itajulikana wasanii ama usanii inaleta pesa ngapi katika economy, ili tupate zile benefits ama tuweze kufanya kazi na serikali na hawa stakeholders wengine vizuri. Na isitoshe pia tumeshindwa pia na kwa nini association zetu zenye zinaturepresent kama CMO hawajaweza kupatana na tuseme corporate ama kupatana na media ama kupatana na watu wa transport industry. Ndio kama kuna zile hela zinafaa zifikie msanii, zifikie msanii venye inatakikana, na kuwe na ile harmony. Kusikuwe ati tunapigana, unasikia kesho hawa wamekataa kucheza mziki ama wamekatazwa. Yani kuwe na umoja, kuwe na harmony between sisi na industries zingine, ndio tuweze kuendelea.
Kuna kitu kimoja na hapo kwa kazi zizalishe, ziregeshe kitu ambacho mnapata. Frasha, kumekuwa na gumzo wakati pesa inagawanywa, mtu anauliza huu wimbo wake wa mwaka fulani yeye ndiye ambaye amepewa, huu wimbo wake haujavuma yeye amepewa, kuna mwingine amepewa hivi, ikawa kuna lalama fulani. Kuna wengine wanaona kwamba labda wasanii wa zamani hawajumuishwi, wasanii wachanga wanasema sisi hatujumuishwi. Yani imekuwa ni shida sana ili kuleta ule usawa. Wewe kama msanii ambaye umekuwepo hadi kufikia sasa, unadhani ni wapi tunakosea? Maanake kila wakati, wacha tu pesa yenyewe kuwa chache, hata ile lineup huwa watu wanaitilia shaka.
Asante sana kwa swali hilo. La kwanza ni tuelewe ya kwamba mapato ambayo wasanii walikuwa wanapata hapo mbeleni yameshuka wakati huu, na imeletwa na tuseme kama ule wakati wa COVID mambo yalienda chini, and so the industry imekuwa ikichukua muda kupanda. So hela ambapo zinapoletwa katika either collected in CMOs ama wherever, lazima kukuwe na njia thabiti ya kugawanya. And there's one thing tunasemaga about scientific distribution and general distribution. Scientific ni wakati wanaangalia logs na kuelewa ya kwamba katika logs Frasha amechezwa mara moja katika radio station fulani, so anahitaji kulipwa pesa fulani. Katika ule kugawanya pesa, kwa sababu pesa zile ni kidogo, hata kama nimechezwa mara 10, Rufftone amechezwa mara 100, kwa sababu pesa ni kidogo ambazo tulizo nazo. Mimi nikipata pesa nitapata pesa kidogo sana, na utapata napiga kelele. Hiyo ni katika scientific. Lakini katika general, kwa sababu atasema tugawanyishe hizi pesa mara mbili ama tatu, tuweke ingine kwa general. General kila mtu atasikia, ndio unapataga kelele zinatoka tumelipwa 1000 ama 2000, because the money ile tunaokota ni kidogo. Na kuendelea mbele, kwa sababu tumesema tumepigana ya kutosha, tumekuwa na shida katika industry. Na ukiangalia industry yetu tu ndio tunakuwaga na vita miaka yote. Mzee wangu pale Ngemwa ni mzee wa zamani, na kuna watu kama akina Poxi Presha, watu wamekufa, wasanii maskini kwa sababu ya vita baina ya sisi tu wasanii. Not even tunapigana sisi wenyewe na ndio maana tunaumia. So I think mahali tumefika, tumesema tumeachana na vita, tuko na serikali mpya, serikali imetusikiza, imetuita chini. That was the first meeting mimi tangu nikuwe msanii kuitwa na waziri na kukaa chini na kueleza shida zetu ni hizi na nini tunataka. Tunataka more collection, we want more, saa zile watu wana distribute, kukuwe na more, watu wanaweza jua ni nini kinaendelea saa zile mna distribute na njia gani inatumika Mwafaka ya kuweza kusatisfy all the artists. Na hiki kwa sababu ya pesa ambazo the only industry naweza sema ambao watu wanapiganaga, hata wanasiasa wetu wanapoitisha pesa zao za mishahara, marupurupu, wanashikana, hata kuwe ni wa chama gani ama chama gani, atakuja akae chini aseme, "Ah, sisi kama wanasiasa tunasema."
Marupurupu wao waongea kwa sauti moja.
Lakini msanii amekosa hiyo sauti ya kusema sisi kama wasanii tumeshikana, tunataka kufanya jambo hili. Na ndio hii mara ya kwanza ambapo tumekuja kwa station. Mara nyingine tunakujaga vita kila saa, mtu ako na nini. Leo utaona tumetulia because we know the government is working, the institutions are working and the artists wameamka.
Naam, bila shaka na tutazungumza kwa kirefu. Asante sana Frasha. Justus, nafikiri hata ameweza kunukuu pale Frasha sema kwamba umekuwepo kwa muda mrefu na hizi shida zimekuwepo. Onekana kwamba adui wa msanii ni msanii mwenyewe kwa sababu sauti haipatikani. Hapa tu mkisema kwamba mliitwa kuzungumza na waziri, kuna wengine wanasema mbona sisi hatukuitwa? Mtu ashatuma jumbe anasema mbona sisi hatukujua kwamba watu wanakuta. Tayari ule mgawanyiko ambao Frasha anauzungumza bado upo. Tutafanyaje tuhakikishe kwamba wasanii, haijalishi unaimba mziki wa aina gani, haijalishi wewe ni wa sasa ama wa zamani, maslahi yetu tuzungumze kama sauti moja? Inawezekana hiyo?
Inawezekana. Asante sana kwanza Rashid kwa kutukaribisha kwa hii program. Asante sana. Inawezekana, na unajua shida ambayo tumekuwa nayo ni kwamba music industry ni kama iko katika level ya informal, then we are working from informal to formal, na hiyo imekuwa ikichanganya katikati ya sisi na katikati ya serikali, hata kuweza kuelewa ni njia gani hiyo music inaweza kuwa security kwa artist kupata. So hiyo ikaleta uchungu katika waimbaji. Kila akienda kuimba music inafanya vizuri sana, lakini anasifiwa kwa jina kubwa, lakini pesa zenye zinatokea hazifiki kwa mfuko yake. So wengine wanaingiza hasira katika mioyo yao, na ndio unasikia kila wakati wanasema, "Hey, kuna cartels, kuna nani." So tunajaribu tuone hizo hasira tunajaribu kuziaddress kwa pamoja, na tukiziaddress kwa pamoja, kila mtu atakuwa taken care, kwa sababu tutaona kwamba CMOs zinaweza kucorrect na zika distribute kwao. Kuna hawa wanaitwa nini, PRSPs wanaweza kucorrect from Safaricom, na hasa sana tuko katika mjadala wa kuona kama hizo pesa za kutoka PRSPs na other channels kama inawezekana zikawa channeled direct to the artist, ikawa kwamba artist mwenyewe anasikia ile kazi anafanya inamfaidi. So uchungu ambao umeingia ndani yetu, mimi nikiwa mmoja, ni kwa sababu tukimaliza production, music inakuwa ya kila mtu, na ikiwa ya kila mtu, mimi naona kama wewe ndio shida yangu na wewe unaona mimi ndio shida yangu, shida yako. Sasa that way kuna wengine wametake advantage na hiyo kugawanyisha hii vikundi vikundi. Umesikia Ziggy amesema tuko vikundi vikundi. Sasa mwingine anateka advantage na vikundi mingi.
Tena vingi.
Sasa hiyo swali umeuliza, kwa nini hawa na si hawa, tunajaribu kuiaddress kupitia organization. Organization inaitwa Music Alliance Association of Kenya, na tunataka ku capture all interests za kila mtu, ndio sasa isikuwe kwa nini hawa si wale.
Naam, lakini sasa nitakuja sasa nitakuuliza, maana hata ukileta organization lakini mtu atauliza au viongozi pia ni kina nani na walichaguliwa na nani. Nafikiri ndio shida ambayo ipo, ambayo wanasema kwamba tuache ule ubinafsi tuzungumze kwa sauti moja. Utakuja kufafanua zaidi. Wakili, watu wote msanii hakuna kitu kinamuuma kama haki yake ipotee.
Rashid.
Na watu wengi wamesema kwamba haki yao imekuwa ikipotea katika mziki wao. Unawalinda vipi ama wanapaswa wajilinde vipi katika kazi zao?
Rashid, thanks a lot hata kwa kuniinvite hapa. Niko na inaitwa disability fulani. Kiswahili changu ni nyepesi sana. Shida yenye iko kwa the creative spaces ni shida ya capacity ya the practitioner. The industry iko na capacity ya kulipa kwa sababu kuna watu ambao wana take advantage of watu kuwa in search of some of these spaces.
So the problem with the creative spaces in Kenya, we are talking about film, we are talking about music, we are talking about theater, drama, is the producer, the guy who is producing the body of work, hana capacity that is requisite for the industry. And so unapata hapo place pa capacity to perform, capacity to operate, even capacity to bargain, unapata tuna lack a lot. The challenge hapo pia inaelekea in understanding something called intellectual property. Chanzo cha msanii anywhere on earth is someone understanding this is what intellectual property is. The problem yenye tumekuwa nao, Rashid, tukianzia vile hata tulipopata independence, tumekuwa tukifikiria intellectual property ni right ya government. Tumekuwa tukifikiria intellectual property ni right ya KECOBO. Intellectual property ni duty na responsibility ya CMO. Intellectual property, ningependa watu wakapate kupata, it is a private right. The way you have a private right to own a car is the same same way you have a private right to own your body of work. Sasa the problem imekuwa ni hivi, the music industry and all other creative industries iko made up of two components. There is the creative space, hiyo tuko nao in abundance. What we are lacking ni that creative space ikimix na the business aspect of things. This amazing TV station iko na those two ingredients zikienda wasenero wasawania, right? Tuko na talent, na pia behind the talent there is an infrastructure that sustains that talent to generate revenue. What I would really want, and that's why I'm really grateful even to identify with Music Alliance of Association of Kenya, is because we want first and foremost to curb the operational inadequacy ya msanii. Anywhere on earth you go, utapata msanii is enabled. We are not in a communist state. So government can only go as far. It's not the right of government, it's not the interest of government kukumake uan. What government does, Rashid, is to create an enabling environment for someone who is enabled, so that through that enablement that you have at an individual level, you can chart a career path for yourself through art. So one of our greatest interests through this mark is we want to help people to transform from a point of creating music, music iwe career, and from career, now you can have a business model around that.
Naam, bila shaka na tutazungumza kwa kirefu sana. Anasema kwamba tuangalie mziki tu, si kwamba kipaji ulicho, lakini mziki iwe kama ni kazi yako, na hapo ndio utaweza kujua utailinda vipi na itakuregeshea kitu gani.
Yes.
Mtazamaji, bado ndio mwanzo tumeweza kuzungumza, lakini nataka tuelekee Kisii. Mwenzangu Crispin Otieno pia atakuzungumza na baadhi ya wasanii kuhusiana na mada iliyopo. Wanasema ni wakati wasanii wote kuzungumza kwa sauti moja ndio maslahi yao yapewe kipaumbele. Crispin, watu wa Kisii wanasemaje?
Na Rashid ulivyosema, nipo katikati mwa mji wa Kisii na wasanii kutoka kaunti hii, wengine pia wanatoka kaunti jirani ya Nyamira. Wako hapa kuchangia mada yetu kuu ya leo. Wanasema kwamba talanta ipo, japo kumekuwa na changamoto si haba. Wengi wanasema kumekuwa na kunyanyaswa. Nataka tu kusikia.
Wasanii wengi pale ndani akina Ziki, and kitu ya kwanza naweza sema kwamba kama msanii, upande wa unyanyasaji vile umeuliza, upo mwingi sana, na haswa wakati wa collection ya revenue sana sana, hapo ndo kuna shida kubwa, sababu kila msanii ambaye yuko kwenye industry anapiga mziki akiwa na tarajio kwamba mziki utamlipa, lakini wakati utapiga mziki alafu iwe tu ndio utakuwa unachezwa kwenye redio unausikia, lakini baadaye ukingoja kama kuna kipato kinakuja kwenye akaunti yako ama kwenye simu hakipo, inaanza kuleta ule mtafaruku kwamba ni kama haufanyi kitu cha maana katika huu mziki. Na mimi kibinafsi na maybe kwa maoni ya wengine ambao ni wasanii kama mimi, ningeomba ya kwamba kama kungekuwa na centralized collection ya revenue ya wasanii, sababu Chris, unakumbuka kuna wakati tulikuwa na mjadala nawe nikikwambia kwamba ukiangalia wakati Prisk wanakuja Kisii collect muziki, ku collect pesa kutoka kwa vinyozi na mahoteli na or restaurants around, ukipata maybe MCSK wanafanya the same. Hii pesa inacollectiwa na different bodies, ikienda pale wakati inatoka hapa Tuseme imetoka kama milioni 30 kutoka hapa, lakini kurudi kwa wasanii wenye wako Kisii ni nadra sana. Ukiuliza hata wenye wako hapa, wengi wamejiandikisha katika hivi vikundi, lakini mapato hawapati kutoka pale. Kwa hivyo kama kunaweza kuwa na a centralized collection ya hizi revenue itakuwa kitu mzuri sana.
Asante sana Roba. Basi tuzungumze na mwanadada huyu hapa, tuambie masuala ya wasanii yanapaswa kushughulikiwa kivipi?
Personally ningesema we as ladies kuna vile tunanyanyaswa pia na tunaekelewa nyuma kidogo, manake kitambo kuja kufika pale mbele kwenye limelight ni ngumu sana, as well as we having a centralized place of collecting our revenue itakuwa mzuri, ndo at least itafaidi sisi directly kuliko ile inapita kwa hii body, inapita kwa ile body, inapita kwa ile body, kitambo ikuje kukufikia unapata hata ni kama huko una work, you are not working for that.
Okay.
Yeah.
Nawe pia labda unakubaliana na wasanii wenzako ama na wewe ungependa nini haswa kufanyika?
Mi naitwa Dr. B, ni music producer, pia ni msanii. Mimi kwa kuona kwangu ni kwamba tukiweza kupata a centralized CMO ya kucollect revenue, alafu pia capacity building, kwa sababu najua wengi wetu hatujaelewa umuhimu na maana ya intellectual property. Tupate capacity building na pia tupate a centralized CMO collection unit ambayo itasaidia kukusanya hizi pesa za wasanii, alafu pia kuwagawa equally kulingana na kila mtu na mapato yake. Yeah.
Asante sana. Tupate, kuna wengine pia ambao pia ni wasanii, wengine ni waigizaji. Wacha tusikie tu. Tunaye mwingine hapa pia ni Emba amekuja akiwa sijui yako vipi. Hebu tuambie wewe, tunazungumzia kuhusu masuala ya wasanii, wewe unahisi labda kwa mtazamo wako masuala yenu yanapaswa kushughulikiwa kivipi? Na naomba usishike mic kwa sababu
Yenyewe number one inaitwa Embarama the best gospel artist, msanii wa matope Kenya yetu. Kitu napenda kuomba wa Kenya mafans, please support msanii, support talent, kwa sababu wengine tunajituma. Kwa hivyo ukiwa mahali popote ukisupport talent, umesupport Kenya. Ukisupport Kenya, umesupport talent ya wasanii. God will make you somebody tomorrow. God will know.
Tuzungumze na baadhi ya wengine hapa. Hebu tuambie wewe unawakilisha kikundi gani ama msanii wa aina gani, kisha tupe maoni yako kabla tujamaliza.
Bana, mimi naitwa Enoch Guto ama pia naitwa Uncle Styles. Ni msanii wa mziki wa kizazi kipya na mziki wa cultural katika eneo hili la Kisii. Kuhusu mjadala wa siku ya leo, nahisi kama kuna mambo machache naweza kuyaangazia. Ili la CMO kwanza ni gumu sana, kwa maana hata hujui utafuatilia vipi ndo ujue malipo yako unayapatapataje. So naomba kukuwe na uwazi na kukuwe na utaratibu wa kuonyesha kwamba yale malipo ambayo yanakusanywa hapa yanakwenda hivi na hivi na hivi, na msanii unaweza kuyapata kwa njia hii na hii na hii. Kwa naomba zile CMOs ambazo ziko responsible kwa shughuli mzima kama hizi watupatie utaratibu, watuelekeze kwamba kama msanii malipo yako unayapata hivi na hivi na unafuatilia vipi na vipi ndio uweze kuyapata, kwa maana pesa nyingi utasikia tu zimekusanywa, lakini siku mingi sana mimi sijawahi kusikia kama kuna malipo yanakwenda yanarudi. So pesa za kukusanywa labda zinatumika vibaya, kwa hivyo hazifiki kwa msanii husika, na hamna njia zile za kuonyesha kwamba kama msanii unafaa kufanya hiki na hiki ndio upate hela hizi. Kwa hivyo walete njia, wafanye hii kitu ikuwe wazi kwamba msanii ukiwa msanii kuna hiki na hiki unahitaji kufanya na hivi na hivi ndio unafuata. Ndio unaelewa kwamba pesa yangu ilikuwa hii na utaratibu breakdown unaiona ndio hivi, mimi pesa yangu nilostahiki kupata ni hii. Kwa nafikiria utaratibu huo utakuwa vizuri.
Asante sana. Kwa sababu tunafahamishwa kwamba tunataka kusikia maoni vile vile kutoka kaunti ya Bungoma. Wacha tusikie kutoka kwa mwenzangu Simiyu, wakazi wa Bungoma wanazungumziaje kuhusu masuala yanayofungamana na usanii na talanta kote nchini.
Wasanii pia kutoka kaunti hii ya Bungoma ambao pia wamekuwa na lalama nyingi sana kuhusiana na kazi yao ya mziki ya kila siku ambayo wanafanya, na baadhi yao wanasema kwamba mziki huu haulipwi, na unasikia miziki yao ikiimbwa kila wakati katika mikutano kadha wa kadha, iwe ya kisiasa, iwe mikutano ya kidini ama ya mazishi ama mikutano yote ile mingine. Kwa hivyo niko nao hapa na ningependa Tuweze kuzungumza nao ili tuweze kujua, je, hali halisi iko vipi? Je, hebu songa hapa kidogo na utatueleza kwa manufaa ya mtazamaji.
Asante.
Wewe waitwa nani, wajulikana kwa mziki upi, na je, hali ya mziki iko vipi hapa Bungoma?
Mimi naitwa Mika Wanyenje, Ambassador of Luhya Music kutoka eneo la Magharibi, jimbo la Bungoma, na nimeimba nyimbo za Kiluhya ambazo zimetumika kwa wingi, watu wanazijua. Kuna wimbo inaitwa Limosindu Mutikie, kuna wimbo inayosema Tina mwana wa mai simbulendole mayeye, kuna wimbo ambayo imekuja latest inaitwa Matakwei ambayo imetumika sana, na nataka kusema kwamba mimi muziki nimeanza mwaka 2011, na vile nimeanza muziki nimejiregister kama member wa MCSK, lakini nataka niongee kwa niaba ya wanamuziki wa eneo la Bungoma kwa ujumla kwamba muziki tumekuja kuona kwamba haina faida kwa sababu ya wale tumeweka mbele. Tunapoongea hivi saizi muziki, sekta ya muziki, tuseme chama ya wanamuziki kama MCSK, tunavyoongea hivi hawana license. Walichukua license wakapea nini chama inaitwa Mpake, na hiyo vile ilienda huko, sisi kama watu wa mashinani, wanamuziki wa mashinani, hatujapata mwelekeo tujue Mpake ina.
Na tuya radhi kidogo, nafikiri kwamba kidogo angavu umempiga chenga, lakini tutarudi tena tuweze kupata maoni yao, na pia hapa studioni utapata maoni kutokana na kile ambacho kimeweza kuzungumzwa. Kwa hiyo hapo ulipo usiwe na wasiwasi, mjadala bado unaendelea.